Karibu kwenye Ujasiriamali siku ya leo, msikilizaji mpendwa, nakualika na asante kwa kuweza kuwasha video hii. Leo tutaenda kuonyesha namna ya ukataji wa sabuni hizi za miche za pinki. Awali ya yote msikilizaji, tumekuandalia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho kitakupa mwanga mkubwa na kukuongoza. Hiki ni zaidi ya mkombozi kwako. Tumekuandikia sabuni za magadi humo, sabuni za miche kama hizi zinazoonekana katika video, sabuni za kuogea, lakini sabuni tiba vile vile. Kwa msikilizaji kujipatia nakala yako, namba zetu za simu tumekuwekea kwenye display. Wasiliana na Mwalimu Almasi, atakupa utaratibu wa kupata kitabu, lakini pia atakupatia utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukashiriki mafunzo yetu na ukaweza kupata elimu hii na ikakusaidia pia katika jamii, mazingira, hata familia pia ukajipatia kipato. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Leo nataka nizungumzie mambo machache ambayo yanahusiana na ujasiriamali huu ambao tumekuwa tukiufundisha katika madarasa yetu ya YouTube pamoja na WhatsApp. Sabuni hizi watu wengi wanafikiri kwamba ni gharama kubwa sana. Mfano kama jaribio hili sisi tumelitengeneza, tumetumia mafuta ya mise jumla lita 20 mpaka limetufikia, tumetumia 69,000 kama na 500. Baada ya hapo kostiki tumetumia kama 10,500. Rangi tumetumia 1,000. Lakini pia silicate pamoja na glycerin tumetumia shilingi 5,000 jumla. Kwa hiyo ukipiga hesabu kiujumla ni kama vile shilingi 89,000, 85,000 kama sikosei. Tumezalisha sample tatu tofauti. Tumetengeneza sabuni za pinki, lakini tukatengeneza sabuni za magadi, tukatengeneza na sabuni zile za miche. Kwenye video iliyopita niliweza kuzionyesha na kuzitambulisha na nimeweza kuzielezea pia. Kwa kama hujaona au kama unapenda ujasiriamali na unatamani ungeona, basi unaweza ukasubscribe ili uweze kupata video zingine au mwendelezo wa video zetu zingine ambazo tumezi upload katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo lazima uwe na kiwango kikubwa cha mtaji. Mjasiriamali ni yule mwenye 20,000 alafu anafanya, mwenye 30 anafanya, mwenye 40 anafanya, mwenye milioni anafanya pia. Kwa hiyo ujasiriamali sio lazima uwe na gharama kubwa. Ujasiriamali mbinu ya kwanza ni kujikubali na kukubali pia kuamua kufanya kitu na kionekane kwa namna yoyote ile, haijalishi mazingira, watu wanasema nini, lakini yeye ana focus. Na kingine msikilizaji, kumiliki kiwanda chako sio lazima uwe na mitambo ya nishati, uwe na power mixer mule ndani, hapana. Kumiliki kiwanda ni kuamua kuanza na rasilimali ambazo zinaonekana mbele yako na kuanza uzalishaji. Kwa karibu katika madarasa yetu, jiunge na madarasa yetu au jipatie nakala ya kitabu, jifunze utengenezaji wa bidhaa hizi za viwandani. Kisha ukishakuwa experience unaweza ukaanza uzalishaji wako na ukatafuta soko, ukatafuta wateja na mambo mengine yakaendelea, ukapata kipato chako kizuri kabisa na mwisho wa siku ukawa na nguvu kubwa ya kuajiri watu wengine. Ni vitu vingi tunaelekeza msikilizaji. Ukiangalia hapa tuna kitabu kingine cha Miliki Kiwanda Chako. Tumekuandikia pia bidhaa mbalimbali za kijasiriamali ambazo wewe unaweza ukanufaika nazo. Kwa yote haya ambayo naelezea, karibu tuwasiliane kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika display hapo.